TAKBIRA ZA EID ZATAKIKANA ZILETWE VIPI BAADA YA SWALA? Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi aliulizwa suala lifuatalo: tujadu dhahiratun, na jambo ambalo limeenea liko wazi laonekana, wahia anna at-takbira yawm al-Eid qabla as-salah yakunu jamaa'iyan, kuwa takbira siku ya Eid kabla ya swala watu wengine hufanya kwa pamoja pamoja, yani mmoja yosoma wengine waitikia kwa pamoja kwa mtindo mmoja. Wayakunu fi microphone, yani watumia zile mukabbirat as-saut, vipaza sauti. Wakadhalika fi ayam at-tashriq yakunu jamaa'iyan fi adbar as-salawat, kadhalika katika ayam at-tashriq waleta takbira pamoja pamoja watu wote kwa sauti moja baada ya swala. Wayaqulun hadha qiyasan ala al-adhan fama hukmu hadha, wasema hii kwa kukisi adhana, yani adhana si yule akisema Allahu akbar Allahu akbar na watu waitikia Allahu akbar Allah, kama ilivyothubutu katika hadithi. Aljawab, Sheikh Ibn Uthaymeen asema التكبير في عشر ذي الحجة ليس مقيدا بأدبار الصلوات. Mwanzo kabisa takbira ya siku 10 za Dhulhijja haikufungwa na baada ya swala, yani wakati wote mtu aweza kuleta takbira. Wakadhalika fi lailati al-Eid, yani Eid al-Fitr, laysa muqayyadan bi adbar as-salawat. Na kadhalika katika Eid al-Fitr atakikana mtu usiku wa Eid al-Fitr akithirishe kuleta takbira, haikufungwa na baada ya swala. Fakaunuhum yuqayyidunahu bi adbar as-salawat fihi nadhar. Mwanzo ikiwa wataifunga ile takbira peke yake baada ya swala, hili ni kosa, fihi nadhar. Thumma kaunuhum yaj'alunahu jamaa'iyan fihi nadhar aidan, na kule kuileta kwa pamoja pamoja, yani wote kwa sauti moja, pia fihi nadhar. Ukitizama hili jambo pia ni makosa, li'annahu khilafu 'adati as-salaf, ni kinyume na vile walivyokuwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa kaunuhum yadhkurunahu 'ala al-ma'adhini fihi nadhar, na pia kule kuleta takbira kwa kutumia hizi mic, wawasha maspika juu msikitini wakaanza kuleta takbira kwa mfano kama baadhi ya misikiti wanavyofanya, sema hili pia ni kosa. Fahadhihi thalathatu umur kullaha fiha nadhar, mambo matatu yote haya makosa, yote haya ni makosa wafanya. Walmashru'u fi adbari salawat, na hapa tusikilize vizuri, kile ambacho tumeamrishwa na kuelekezwa na sheria baada ya sala, yani sala zetu tano, an ta'tiya bil adhkari al ma'rufati al ma'huda, mwanzo ulete adhkar za sala zinazojulikana, istighfar, tasbih na zile adhkar nyingine zilizothubutu baada ya swala, sababu ndio mahala pake mwanzo. Thumma idha faraghta au thumma idha faraghat fakabbir, kisha ukimaliza kuleta adhkar zako leta takbira. Wakadhalika almashru' an la yukabbira an-nas jami'an, ilivyo sunna sio kuwa watu wote wasoma kwa mtindo mmoja, kwa lugha inayoeleweka kama chorus vile, watu wote waitikia kwa pamoja. La, bal kullun yukabbiru wahdahu, kila mmoja ataleta takbira kivyake. Huyu aweza kuwa amesonga mbele, huyu bado ndio yuanza, huyu yuko katikati, huyu yuko mwisho, kila mmoja aleta takbira kivyake. Qala hadha huwa almashru'. Kwa ukitaka kile ambacho kimeelezwa na sheria na kuelekezwa na sheria ni hiki. Kama qala au kama fi hadithi Anas, kanu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-hajj faminhum al-muhil wa minhum al-mukabbir, walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haji. Kuna wale wanaoleta tahlil la ilaha illa Allah na kuna wengine waleta takbira Allahu akbar, yani kila mmoja alikuwa akisoma au akileta zile takbira kivyake. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyokuwa katika zile takbira ambazo zitaanza biidhnillahi taala kuanzia kesho baada salat alfajr, kwa kauli ya baadhi ulama kuwa Takbira ambayo ni muqayyad na swala, pamoja na zile ambazo mtu yatakana alete katika siku yake, zaanza katika siku ya Arafa. Kwa hivyo mtindo ni huu wa salaf, kuwa mwanzo mtu ataleta adhkar zake za swala. Ukimaliza kuleta adhkar zako, hata kama wenzako hawajaanza, wewe anza takbira yako. Wale ambao bado hawajamaliza wamaliza adhkar zao, kisha walete takbira, kisha baada ya hapo kila mtu aende zake. Mara ngapi? Mara zozote utakazo, haikuwekwa kuwa ni mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, haikuwekwa. Wewe unavyotaka. Na kila ukikithirisha hizi takbirat, hata katika njia ukiwa watembea, ni bora zaidi. Na mwanzo hata leo kuanzia tarehe mosi tulizungumza hapa kuwa zile takbira takana watu wazikithirishe. Kila unapokwenda uwe utaleta takbirat zile zile ambazo wazijua za Eid, uwe utazileta na kuzikariri, na ajiri yake ni kubwa sana kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.